Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 6 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema ndoa za sogea tuishi na mtazamo wa sheria ya jamii. Ndoa ya sogea tuishi na mtazamo wa sheria za jamii. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini kilio cha utekaji, hiyo ni habari inayosema kilio cha utekaji chaibuka kwenye kongamano la TLS, wadau wafunguka, waathirika wakitoa ushuhuda, Jaji Mkaramba ataja kiini cha tatizo, lakini suluhisho Murilo aeleza yanayochunguzwa, agusia sakata la Sativa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi nasema kilio cha utekaji. Lakini Samia aagiza kanisa Katoliki lirejeshewe eneo lake la shilingi milioni 500. Samia aagiza kanisa Katoliki lirejeshewe eneo lake na shilingi milioni 500. Lakini kifo cha mtangazaji Dida kilivyoshtua. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na Kassim Majaliwa, wananchi wanachotaka ni maji yatoke saa 24. Huyo ni Kassim Majaliwa asema wananchi wanachotaka ni maji yatoke saa 24. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye habari kubwa inayosema Rais Samia ashusha neema kwa walimu. Rais Samia ashusha neema kwa walimu, ahutubia mkutano kwa njia ya simu. Walimu zaidi ya 5,000 jijini Arusha. Majiko ya gesi Olex lengo kwenye milioni 417.5 yakabidhiwa kwa walimu. Lakini lengo kuunga mkono kampeni ya matumizi ya nishati safi nchini. Shangwe yalipuka uwanjani. Naibu waziri Kipanga Gambo nao waahidi kuongeza majiko mengine. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Ni Rais Samia ashusha neema kwa walimu. Lakini wizara ya kilimo kulipa bilioni 16 kuokoa shamba la ushirika Pwani. Wizara ya kilimo kulipa shilingi bilioni 16 kuokoa shamba la ushirika Pwani. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na Dr. Nchemba balozi Hungary wateta. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, nasema Dr. Nchemba na balozi wa Hungary wateta. Lakini waandishi wapewa elimu ugonjwa wa Mpox na Marburg. Waandishi wapewa elimu kuhusu ugonjwa wa Mpox na Marburg. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini ukurasa 4 kuna habari inayosema waziri mkuu atangaza mkakati wa kukabili kero ya maji Dar es Salaam. Huyu ni waziri mkuu Kassim Majaliwa atangaza mkakati wa kukabili kero ya maji jijini Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Linaanza na habari inayosema watumishi wanne Kigoma Ujiji matatani tuhuma za ubadhirifu. Watumishi wanne Kigoma Ujiji matatani tuhuma za ubadhirifu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na Bashe atangaza neema mradi wa umwagiliaji. Bashe atangaza neema mradi wa umwagiliaji Mkomazi. Huyu ni Bashe atangaza neema mradi wa umwagiliaji Mkomazi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Kassim Majaliwa, Rais Samia yupo imara na ana upendo kwa Watanzania. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema Rais Samia yupo imara na ana upendo kwa Watanzania. Lakini asema rais ameendelea kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Lakini atoa onyo kali kwa wabadhirifu, ataka fedha za ndani zitumike katika kutekeleza miradi ndani ya halmashauri. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini balozi wa Hungary aipongeza Tanzania kwa kusimamia vema sera zake za fedha. Balozi wa Hungary aipongeza Tanzania kwa kusimamia vema sera zake za fedha. Lakini kuna habari inayosema Rais Samia apongeza walimu kupatiwa mitungi 5,000 ya gesi Arusha. Rais Samia apongeza walimu kupatiwa mitungi 5,000 ya gesi Arusha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwenye kurasa za mbele.
Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Habari Leo Jumapili ya leo, kuna habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema Biteko wataka wachimbaji wasaidie akiba dhahabu. Biteko wataka wachimbaji wasaidie akiba dhahabu. Lakini jeshi la polisi la kana kuhusika na utekaji. Jeshi la polisi la kana kuhusika na utekaji. Na habari kubwa kwenye gazeti la Habari Leo ni habari inayosema Samia aeleza dhamira nishati safi kwa wote. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan aeleza dhamira nishati safi kwa wote. Ahidi kutoa majiko kwa walimu Arusha. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari inayosema Bashe amsifu Rais Samia kutimiza ndoto ya Nyerere miradi Mkomazi. Bashe amsifu Rais Samia kutimiza ndoto ya miradi ya Mwalimu Nyerere Mkomazi. Lakini Kassim Majaliwa, watumishi wa umma punguzeni urasimu. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema watumishi wa umma punguzeni urasimu. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini wanne waangukiwa na ukuta, wawili wafariki dunia. Watu wanne waangukiwa na ukuta, wawili wafariki dunia. Habari inaendelea kwenye gazeti lako la Mwanahabari, kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari kwenye kurasa za ndani. Lakini Twiga yachangia 51% mapato ya madini. Twiga yachangia 51% mapato ya madini. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenye kwa Jumapili ya leo na habari unasema tutaendelea kuimarisha huduma za uzazi. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo linasema tutaendelea kuimarisha huduma za uzazi. Lakini Dr. Mwinyi, serikali yatenga dola milioni 12. Dr. Mwinyi, serikali yatenga dola milioni 12, lengo ni kukabili uhaba wa dola kwa mahujaji. Lakini serikali itaendelea kuwathamini walimu. Huyo ni Hemedi asema serikali itaendelea kuwathamini walimu. Na BOT kuelimisha jamii umuhimu wa fedha. Bank of Tanzania BOT kuendelea kuelimisha jamii umuhimu wa fedha. Lakini Kassim Majaliwa ahimiza matumizi mifumo ya kielektroniki. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kassim ahimiza matumizi ya mifumo ya kielektroniki. Lakini kipindupindu chaua watu zaidi ya 300 Nigeria. Kipindupindu chaua watu zaidi ya 300 Nigeria. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia sasa kwenye kurasa za nyuma za michezo, tunaanza na gazeti lako la Zanzibar Leo linasema Tanzania kufungua dimba Morocco michuano ya Bafcon. Tanzania kufungua dimba Morocco michuano ya Bafcon. Lakini JKT Queens yatwaa ngao ya jamii. JKT Queens yatwaa ngao ya jamii. Lakini kasi ya ujenzi wa viwanja vya michezo wadau watoa neno. Kasi ya ujenzi wa viwanja wadau watoa neno. Lakini Yanga kinara ligi kuu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo linaandika Watanzania macho kwa Stars kuifuata Kongo. Watanzania macho kwa Stars kuifuata Kongo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kimataifa, Real Madrid wanamtaka huyu mwamba ni nani? Basi gazeti lako la Mwanahabari na kuletea habari kwa kina. Na Man United ya muwinda kocha Thomas Tuchel. Man United ya muwinda kocha Thomas Tuchel. Lakini Liverpool ya muibukia Eberechi Eze. Liverpool ya muibukia Eberechi Eze. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye michezo. Lakini gazeti la Wamachinga na yenyewe kwenye michezo linaandika Stars kuifuata Kongo. Taifa Stars kuifuata Kongo. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Wamachinga. Feitoto bado bado sana Azam. Huyu ni Faisal Feitoto wasema bado bado sana Azam. Lakini Fadlu, mechi ya Yanga itakuwa ngumu. Fadlu asema mechi na Yanga itakuwa ngumu. Lakini Baka akomaa na ufungaji bora. Huyu ni Baka akomaa na ufungaji bora ligi kuu. Ken Gold yatangaza kiama Sokoine. Ken Gold yatangaza kiama Sokoine. Mtibwa yapania kurudi ligi kuu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye linaandika Batigol Yanga Simba. Hiyo inasema Yanga Simba. Lakini Dida aliza wengi azikwa Dar es Salaam. Huyu ni mtangazaji Dida Shaibu azikwa Dar es Salaam huku akiliza wengi. Lakini Fadlu ashtuka ajipanga upya, Gamondi apiga hesabu kali, ni kuelekea Kariakoo Derby tarehe 19. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kimataifa, Man City mambo bado EPL. Man City mambo bado EPL. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.